Hussein ni mfanyabiashara kwenye eneo la Mwalimu Nyerere Kigamboni.
Endelea mama, kwa nini? Twende, endelea, endelea uchofanyiwa.
Yaani siwezi kuamini kilichotokea. Nimepigiwa simu saa 11. Nimekuja hapa nimekuta hakuna banda. Sina mali hata mmoja. Nimechukua mkopo benki juzi tu, nimeingiza mzigo wote, hakuna. Hapa nachoambiwa kwamba wamevunja makufuli, wamechukua mzigo, wamepeleka wapi? Mali zangu zote wamebeba zote. Yaani sijapata kitu. Nasema Mama Samia, Mama Samia, kama unasikiliza kiumbe, ombi la sisi akina mama, vaa kiatu chetu uone wakina mama tunavyoteseka. Tunapigania jamani haki zetu. Wamachinga, kwa nini mnatunyanyasa? Mimi sina, yani naomba mali zangu mwanirudishie. Si, yani naomba mali zangu zote wanirudishie. Tofauti napo mimi nitafungwa, benki hawaelewi chochote.
Labda kipindi wanakuja kubomoa walishakupa taarifa kama wanakuja kubomoa?
Walisema tarehe 30, jana ni tarehe 28. Eh? Na tulikuwa tushaandaa kuanza kubomoa. Kwa nini watubomolee kabla ya ule muda? Eh? Wangesubiri tarehe 30 wakaona bado tupo, basi wangetubomolea. Eh? Lakini tarehe 28, leo ni tarehe 29. Bado tulikuwa tuna nafasi sisi ya kutoka. Kwa nini watufanyie namna hii? Kwa nini watuzalilishe sisi? Huyu DC Fatuma Nyangasa hajawahi kuzungumza na wafanyabiashara hata siku moja. Tumeitisha kikao cha wafanyabiashara wote, tumemuita kwa heshima aje atusikilize matatizo yetu, lakini alitukatalia, hakukanyaga. Kikao zaidi ya watu elfu ngapi tunamsubiri yeye, anatutumia mwakilishi mtendaji wa kata ndo aje atusikilize sisi, atatusikiliza nini eh? Na mpaka leo Fatuma hajui wafanyabiashara hapa sisi tunaishi vipi, anabaki kuongea kwenye media tu, eneo nimewatengea eh? Kigamboni wapi? Maeneo ametutengea kule, tumeenda siku mbili tu tumegua vifua mpaka leo ni store ya mkaa, ameenda kutoka kwenye store. Kweli sisi binadamu wao tufanyie namna hii sisi? Hapana, yani siamini kama sisi ni Watanzania, labda sisi serikali yetu wa machinga ni serikali, yani ni Watanzania, yani sijui wa nchi gani, mimi sielewi.
Mimi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mwenyekiti wa taifa wa chama cha The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi, ni mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa Icon TV. Nawapa hongera kwa kuweza kukamilisha miaka 5 toka mmeanzishwa, toka mlipoanza. Kazi yenu ni kazi nzuri. Tunawashukuru sana chama cha CUF na wapenzi wa CUF na wanachama wanawashukuru kwa sababu sisi tumekuwa miongoni mwa wafuatiliaji, lakini pia mmekuwa mnatangaza habari zetu za mikutano yetu ya hadhara, mikutano yetu ya kampeni, mmekuwa hamna ubaguzi. Tunawapongeza sana kwa kukamilisha miaka 5 na tuna uhakika ni Icon TV ni taasisi itakayodumu kuendelea kuwaelimisha Watanzania kuhusu mambo mbalimbali yakiwemo ya kisiasa, ya kijamii, ya kiuchumi, ya kimichezo. Ni taasisi ambayo tunaitakia kila laheri na watakia muendelee na weledi wenu wa kufanya kazi bila ubaguzi. Hongereni sana. Happy 5 years of success.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika.